Matumizi yake tumetumia shilingi ngapi, mwandike basi pale katika. Hata sisi serikalini kwenye mbao za matangazo vijijini tunasema tunaweka mpato na matumizi. Na msikitini basi tufanye hivyo, inajenga uaminifu kwa waumini. Sisemi hapa kwetu, hapa tunajuana wenyewe, lakini kwenye misikiti mingine huko pembeni basi tuige mfano mizuri. Hata tukikusanya shilingi 500, basi tutaje 500 tumenunua pipi, tumewapa watoto au tumenunua sabuni kwa ajili ya kusafisha. Inajenga imani pia. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tulime, tufanye kazi kwa bidii, kila mmoja wetu ahakikishe anaondokana na umaskini. Mashehe, niwaombe sana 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 sana, mashehe wote mnatuambia habari ya moto, na ni wazuri sana kuzungumza habari ya moto vizuri sana. Moto unatisha, moto unauma, lakini mashehe tuambieni njia sahihi pia za kupata hela ili tuepushane na moto. Mada nyingi moto, moto unauma sana, moto unauma sana. Usipotoa msikiti, simama Sheikh Kwezi, na umesimama msikitini pale unasema leo stoki bila 200,000, na sisi tunakutii kwa sababu wewe shehe wetu wa mkoa, na tunajipapasa, unasema tena mna kuona kabisa na wewe una hela mfukoni, na yale nafsi inasema na mimi mkuu wa mkoa ninazo, lakini nimeshatoa, nitoe nyingine, toa tena, Mungu anaiona, ataichukua hiyo hela, tunatoa tena. Kwa hiyo Sheikh Kwezi na kuomba na mashehe wengine, wakati mnatuhubiria kuhusu moto, basi mtuhubirie kuhusu kupata kipato ili tuepukane na moto, kwa sababu tukipata tutatoa zaka, tukipata tutatoa sadaka, tukipata tutaenda hija, si ndio? Hija uende kwa miguu. Tukipata tutasomesha watoto wetu vizuri, tukipata nyumba zetu zitaikuwa imara. Kwa hiyo nawaombeni basi, wakati mnatukumbusha na moto huko, mtukumbushe pia namna ya kufanya kazi kwa bidii pia, ili mwisho wa siku tuwe waumini wazuri ambao waumini wanaotoa na siku ya mwisho wa siku, kwa sababu tusipotoa maana yake hatuwezi kujenga misikiti. La mwisho, mimi nawaombeni sana, tuendelee kuombeana, na mimi pia mashehe mniombee. Mimi nimekuja hapa Simiyu, nitashirikiana na shehe wangu wa mkoa na waumini wote Waislamu na Wakristo kwa nia moja tu ya kuhakikisha tunaleta maendeleo. Lakini mimi ni Muislamu, lazima hapa nikikaa miaka miwili mitatu atakayonijalia Allah, na nyie watu wa Simiyu mnikumbuke, alipita Nawanda hapa, aliacha 1 2 3. Hiyo ndiyo kazi yangu. Hata leo mimi nikihama hapa, naamini watu wa Simiyu mtanikumbuka. Kweli sio kweli? Kweli sio kweli? Sheikh Kwezi, sisemi nikitoka leo hapa, hata mwaka mmoja, nimekaa mwaka mmoja, naamini waumini wote mtasema kuna Nawanda alikuja hapa, alitufanyia 1 2 3 kwa kushirikiana na nyinyi. Kwa hiyo kila mmoja wetu Muislamu pale anapokaa aache athari. Aache athari. Usiseme mimi ni masikini. Kama wewe masikini, basi hakikisha unajitolea, unaenda kusafisha choo. Huo ndio mchango wako ili uache athari. Baada ya kusema hayo, mimi nimekuja kuwapeni salamu za Mheshimiwa Rais, anawapendeni sana Sheikh Kwezi. Mheshimiwa Rais amesema tuendelee kuiombea nchi yetu iwe na amani, lakini pia tusisahau kumwombea Mheshimiwa Rais jamani. Naombeni sana ndugu zangu waumini, ili liwe ni jambo la kuendelea, kila mmoja wetu akisimama usiku apate nafasi ya kumwombea Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mama anawapenda sana, na bahati nzuri ameniambia leo nikuambie, kwa sababu sisi wakuu wa mikoa tunaongea naye Mheshimiwa Rais muda wote, ukijisikia wewe unamuomba unaongea. Kwa hiyo na sisi, na mimi nilipokuwa nakuja huku nikasema mimi naenda kwenye maulid, akaniambia katika kitu kikubwa waambie waendelee kuiombea nchi iendelee kuwa na amani, lakini maana yake na yeye pia tuendelee kumwombea. Baada ya kusema hayo, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.